Nikikupitisha kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo Kamishna wa Polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa jeshi la polisi. Amemteua aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Simoni Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Amempangia kituo Balozi Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Amemteua Dr. Suleiman Haj Suleiman kuwa balozi. Dr. Suleiman Haj Suleiman ni afisa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Julai 2022 na uapisho utafanyika leo tarehe 20 Julai 2022 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino, Dodoma. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amewateua wafuatao kushika nyadhifa mbalimbali kwenye jeshi la polisi. Amemteua Kamishna wa Polisi CP Liberati Sabas Materu kuwa kamishna wa fedha na logistic, anachukua nafasi ya CP Hamad Hamis Hamad. Lakini pia amemteua kamishna wa polisi CP Hamad Hamis Hamad kuwa kamishna wa polisi Zanzibar. Anachukua nafasi ya kamishna wa polisi Awadh Juma Haj. Amemteua kamishna wa polisi CP Awadh Juma Haj kuwa mkurugenzi wa operation makao makuu. Amempandisha cheo naibu kamishna wa polisi DCP Faustin Constantine Shilogile kuwa kamishna wa polisi jamii. Anachukua nafasi yake CP Musa Ali Musa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhan Hamis Kingai kuwa mteuzi na kumteua kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Asante.